NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Ada na tozo za mazingira ni kiwango cha fedha kinacholipwa au kutozwa na baraza kwa ajili ya kuwezesha baraza kufanya mapitio ya tathmini ya athari kwa mazingira na vile vile kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji, kwa ajili ya kufanya uhakiki wa mazingira kama ilivyoainishwa katika sheria ya mazingira ya mwaka 2004 na kanuni ya ada na tozo za mazingira za mwaka 2021. Tozo za mazingira ambazo ni za kila mwaka hutolewa na wawekezaji wote wa miradi inayoendelea na inayotarajia kuanza kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya ada na tozo za mazingira ya mwaka 2021. Fedha hizo ni kwa ajili ya kugharamia vibali na huduma mbalimbali vinavyotolewa na baraza katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni tathmini ya athari kwa mazingira, Environmental Impact Assessment. Ya pili ni usajili wa wataalamu wa mazingira. Ya tatu ni uzingatiaji, ufuatiliaji na uhakiki wa mazingira. Namba 4 ni usimamizi wa viwango vya ubora wa mazingira. Namba 5, masuala ya kelele na mitetemo. Namba 6, usalama wa viumbe. Namba 7, usimamizi wa taka za kila aina. 8 ni shughuli zinazosababisha kuondolewa tabaka la ozoni. Aidha, ada za mwaka za mazingira hulipwa kwa ajili ya kuliwezesha baraza kufanya ufuatiliaji, uhakiki, ukaguzi na usimamizi wa viwango vya mazingira. Ada na tozo za mazingira zinalipwa kwa kutolewa ankara invoice yenye taarifa za mradi husika pamoja na viwango kupitia kumbukumbu ya malipo, yani control number. Na ukishapewa control number ndio unaoitumia kulipa, ambao ni malipo kwa serikali, na hailipwi kwingine kokote na kwa namna nyingine yote bila kutumia hiyo ankara na hati za malipo kwa maana ya control number.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.